Moja, goli moja dhidi ya Wydad Casablanca, thamani yake ukilijaza linajaa dunia nzima. Goli moja kwenye robo fainali ni goli zito kweli kweli, hakuna binadamu anaweza kulibeba. Tungetamani wanasimba kuona tunashinda magoli mengi, kwa sababu raha ya mpira bao, lakini goli moja ambayo tumelipata sisi kama Simba, namshukuru Mungu, ni goli moja dhidi ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi. Ametoka kucheza Club World Cup, amecheza nusu fainali back to back mara mbili. Huyo ni Wydad Casablanca, tumemweka goli 1-0. Wydad Casablanca sio timu ya kawaida kawaida, my brother. Inawezekana ushazoea kuona wakina Yanga, wakina Azam hapo ukafikiri wale ndio wanachezaga mpira. A real football ipo kwa Wydad Casablanca. Goli moja kaka, tumetoa jasho kweli kweli. Lakini yote kwa yote ni kwamba leo tumeshinda vita ya kwanza ya dunia Benjamin Mkapa, Simba tumeshinda. Tunakwenda kwenye vita ya pili ya dunia Morocco. Naamini Simba tunakwenda kushinda. Iko siri moja ambayo wana Simba tunayo, ambayo inatupa confidence ya kwamba tunakwenda kushinda Morocco, na si kingine ni moyo wa Simba. Wachezaji wa Simba wana moyo wa Simba, mashabiki na viongozi wa Simba wana moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni moyo ambao unakutaka kupambana muda wote. Tunakwenda Morocco, tunakwenda kupambana nao, tunakwenda kuuana nao. Tutacheza kwa nguvu ambayo wewe na Mtanzania mwingine yoyote na kiumbe hai mwingine yoyote hajawahi kuiona Simba ya design kama hiyo katika maisha yake. Inakwenda kuwa ni Simba mpya katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba ya kitofauti sana, niamini mimi. Unayemuona huyu leo Ali Salim anakwenda kuwa Ali Salim wa tofauti sana katika uwanja wa Mohamed wa tano. Shabalala unayemuona anakwenda kuwa Shabalala wa aina tofauti kabisa siku hiyo. Unayemjua wewe Shomari Salum Kapombe anakwenda kuwa ni mtu wa aina tofauti kabisa siku hiyo. Tunaingia pale kila mwana Simba akiwa na moyo wa Simba wa kwenda kupambana. Hiyo sio mechi ya vitu vingi, ni mechi ya kwenda kupigania klabu, ni mechi ya kwenda kuipigania nusu fainali. Na mimi niwaambie tu wachezaji wetu hawako tayari wao wenyewe binafsi kuona wanaishia robo fainali. Robo fainali ni failure. Sisi kwetu Simba tunaitaka nusu fainali, alafu kuna nusu fainali na kuna nusu fainali ya kumtoa Wydad Casablanca. Hii ndio ambayo Simba tunaitaka, nusu fainali ya kumtoa Wydad. Tunataka historia hii ibaki ikikumbukwa vizazi na vizazi. Wydad alivuliwa ubingwa Tanzania, alivuliwa ubingwa na mnyama Kama ambavyo mpaka hii leo ana mawenge Zamalek.
Kama Zamalek.
Miaka 20 imepita, ndicho kinakwenda kumtokea Wydad Casablanca. Tunakwenda kumfanyia balaa kubwa kweli kweli, tunakwenda kumchezea mpira hajawahi kuona katika maisha yake. Tunakwenda kufanya maangamizi makubwa. Jiandaeni kutupokea kwa nderemo na vifijo tukirejea kutoka Morocco.
Ahmed, kwenye mchezo wa leo mmepokea tena milioni 5 ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kutueleza hapa ni kwa kiasi gani inazidi kuwa motivate na ahadi yenu ni ipi kuhakikisha mnapokwenda kwenye mchezo wa ugenini mnapokea kikubwa zaidi kilichopatikana hapa?
Kinacho tu motivate is not about money. Na jana Rais wa heshima Mohamed Dewji alikuwepo kambini, akawaambia tukacheze mechi hii sio kwa sababu ya kupata hela, though mkishinda nitawapa hela nzuri zaidi, hamtakaa mwamini macho yenu, lakini tukacheze mechi hii kwa kutafuta heshima, kutafuta legacy. Twende tukaache alama ndani ya Simba, twende tukaache kumbukumbu ya kudumu ndani ya Simba, twende tukaache kumbukumbu nzuri kwa vizazi na vizazi, kumbukumbu ambayo wanasimba wataikumbuka hata baada ya sisi kuondoka duniani. Wanasimba watakao watasema Simba tulimtoa Wydad. Ndicho ambacho wanasimba tunakipigania hivi sasa. Kwa it's not about money, of course hela inaongeza motivation, lakini alama inabaki daima. Fedha inakwisha, lakini heshima inabaki daima. Kumbukumbu ya mnyama itabaki daima. Na ndio maana hii leo nazungumza nanyi, tunajivunia kumbukumbu ya mwaka 2003, miaka 20 imepita. Mwingine alikuwa alikuwa mjazaliwa hapa, lakini tunajivunia hiyo kumbukumbu. Hata mechi hatujaiona wengine, lakini tunajivunia kwamba tulimvua Wydad ubingwa, tulimvua Zamalek ubingwa. Ndicho ambacho hii leo Shabalala anataka kuandika ndani ya klabu ya Simba. Muzamir anataka kuacha historia yake ndani ya Simba. Ali Salim Kapombe Chama ataondoka Tanzania, atarejea nyumbani kwao Zambia, lakini Watanzania wataendelea kumkumbuka Chama ya kwamba alitupeleka nusu fainali. Alafu sio tu nusu fainali, ni nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika kwa kumnyoa Wydad Casablanca.
Ahmed Ally, Wydad leo walikuwa ugenini na tuliona walikuwa na baadhi ya mashabiki wachache ambao walikuwa na hamasa kweli uwanjani. Kwa nyinyi kuelekea game ya marudiano, hamuoni kwanza kuna umuhimu wa kutengeneza utaratibu ambao mashabiki wale wa Simba wenye uwezo wa kwenda Morocco waungane na timu kutoa hamasa?
Shabiki yoyote ambaye anahitaji kwenda Morocco, milango iko wazi, aje ofisini tumpe logistic. Wiki ijayo chombo inanyanyuka hapa kuelekea Morocco. Tumemaliza? Mbona mapema sana.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba wakipata ushindi wa goli 1 dhidi ya Wydad Casablanca. Tuko na meneja wa Jean Othos Baleke. Ndugu, vipi?
Ah, salama salama, amani ipo kabisa.
Amani ipo? Unajisikiaje ushindi wa Simba hii leo?
Ya, nimesikia furaha, nimejisikia vizuri sana. Ni kitu ambacho haikukuwa rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu nimezani ametusaidia na tumefanya vizuri.
Unadhani mchezo ulikuwa wa aina gani hii leo?
Ya, mchezo kwanza ilikuwa ngumu sana, lakini tuna super wachezaji wakubwa sana kwenye timu, ndio maana umeona na tumepata mafanikio kabisa.
Unadhani ubora wa Jean Othos Baleke hii leo anaipeleka Simba katika hatua hii ya kwanza mchezo wa awali, unadhani ubora wake ulikuwa eneo gani hii leo?
Ya Baleke ni striker, anajua kufunga, anajua kufunga. Yani nimefurahi sana kwanza hivi amefunga tena. Mi nadhani cha muhimu itakuwa tena tumpe tena nafasi, mechi itakuja afanye tu vile anazoea kufunga, afikishe timu mbele.
Unaiona Simba inafanikiwa katika mchezo wa marudiano kule nchini Morocco?
Ya, mi naiona Simba wakiendelea na hiyo mpira wamecheza leo hii, hata Ujerumani hata wapi, mi nadhani wataweza kufanya kitu cha maana sana.
Watu wanahitaji kufahamu kiundani zaidi, unapokuwa na Baleke, maneno gani ambayo huwa mnapenda kuyazungumza mara kwa mara kwenye soka lake la Tanzania?
No, tunazungumza hiyo swali yako, mi nadhani ni secret story tunapigaga, tunaweza kupiga kama hivi amemaliza mpira, mi nadhani na nitakuwa naye jioni usiku niseme kwenye kwake pale nyumbani, nitakuwa naye pale kwa sababu ni program tulipanga mi na yeye. Lakini cha kwanza tukiingia story yetu kwanza, cha kwanza tukionana mi na yeye leo itakuwa kwanza kurudilia kwanza mechi yote, ndo story yetu inakuwa.
Baada ya kushinda hii leo Jean Othos Baleke, ulikuwa pale jukwaani baada ya Baleke kushinda, wewe kama wewe meneja una nini labda